Mnaweza mkaandika jina Magufuli stendi, halafu wananchi masikini wa machinga na nani wakawa wananyanyaswa hapa. Ubungo oye! Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa wanyonge, nilichaguliwa na wananchi wa kawaida. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo, lakini mara nyingi, sina uhakika hapa, lakini mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa. Na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wa machinga. Sitakubali. Kwa hiyo nikueleze Mheshimiwa Waziri, inawezekana umejichongea kwa kuliita stendi hii Magufuli. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa. Hivi vifaa ninavyoviona hivi sikuvinunua mimi, vilinunuliwa na marais walionitangulia na hasa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo napenda kumpongeza sana, amenijengea mazingira mazuri, ameanza kushughulikia masuala ya makazi kwa maaskari, ameleta kuleta vifaa vingi vizuri kama hivi vinavyoweza kuogelea kwenye maji na bado vikatembea ardhini. Nataka kuahidi nitajipanga vizuri ili pale alipopaacha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete niweze kuendelea pale kwa nguvu nyingi zaidi. Nitapenda jeshi letu liwe la kisasa, la kisasa zaidi. Mkuu wa majeshi anafahamu mipango mbalimbali tunayoifanya sasa. Si vizuri sana kuizungumza hadharani, lakini itoshe kusema tu naomba mniamini.
Tuko kwenye vita, na vita ya uchumi ni mbaya sana. Ninyi leo mmekuwa ni mashahidi mabilioni ya fedha haya ambayo nchi yetu imepoteza, kwa sababu kwa haraka haraka nilikuwa naangalia hapa, nilikuwa naandika dhahabu ambazo zilikuwa zinapatikana patani ni 671 hadi gramu 2775 grams per tani, ambazo amount yake ya uzito ni kutoka tani 7.8 hadi tani 13.16 kwa makontena 277. Kwa hiyo katika makontena yaliyoko pale kuna tani kati ya tani 7.8 hadi tani 13.16. Na ukichukua ile ya tani 23.1 ya uzito wa container ukaacha kuchukua ule uzito wa tani 20 wa container, Maana yake kuna tani 15.5 za dhahabu pale. Sasa tani 15.5 za dhahabu ni malori mawili na kapointi ka Land Rover kamoja yenye tani 77. Sasa imagine lori mawili na ka Land Rover kamoja au ka Volkswagen ambako kote ni dhahabu kamekaa pale. Malori mawili ya tani 7 yanaleta tani 14. Tunabakiwa na tani 1.5 labda pickup. Umezipaki pale zote ni dhahabu katika language ya kawaida. Na hiyo ni kwa makontena 277. Ninajua kuna tume nyingine ambayo inataka kujua ni makontena mangapi yaliyosafirishwa kama alivyouliza Father pale. Lakini kwenye ripoti za Laflafu huwa wanasafirisha makontena kati ya 250 na 300 na 300 zaidi kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka ni zaidi ya makontena 3,600. Ukizidisha kwa tani hizi, maana yake ni tani 171 hadi karibu tani 200 za dhahabu. Ukizidisha kwa miaka 10 utaona ni dhahabu tani ngapi. Ukizidisha tangu mwaka 98 unaweza, ambao ni miaka 17, ukazidisha utajua ni tani kiasi gani na ni trilioni kiasi gani. Hiyo ndiyo Tanzania. Sasa rafiki yangu yuko wapi? Mama, njoo basi uniambie tu. Uliniambia hii inafanya kazi, hiyo ndiyo imeharibika.
Inaofanya kazi ni wako mheshimiwa.
Wewe zungumza tu vizuri. Tulipokuwa tunazungumza pale umeingia, ulisema hii ndiyo imeharibika, vifaa vimeagizwa, hii inafanya kazi. Situbu tu useme nimekosea, nimekudanganya. Unataka tena unibishie na mimi ndio ulinidanganya, si ndio?
Hapana, sio nakubishia mheshimiwa. Inayofanya kazi ni huo kwa sababu abiria wanapita upande wa labda tuende kwa upande wa wanapopitia abiria.
Mimi nilikuwa naulizia hiyo mashine pamoja na hii, kwa sababu hapa ipo bidhaa nyingi zinapita hizi.
Hapana, ni upande wa pili, sio hapa mheshimiwa.
Kwani hapa mpitishi vitu?
Hapa ni kwa staff, wanapita staff.
Ni arrival lounge.
Ya arrival wanapita staff.
Arrival ni, kwa hiyo staff wote huwa ni arrival.
Hii ni arrival lounge. Hii ni
Staff wanapitia kule mheshimiwa.
Huyu anasema ati hapa wanapita staff tu. Mama, mbona unataka kunidanganya sana?
wanaofanya
Unajua mimi usinichoshe. Ni vizuri uzungumze ukweli tu. Kwa nini nimeanzia hapa? Uwezo ukajiuliza tu.
ndio mheshimiwa.
Sasa sipendi kudanganywa. Ukinidanganya nitachukia sasa hivi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe umenidanganya kwamba hiyo ndiyo mbovu, hii ni nzima. Nikawambia muiwashe hiyo nzima. Hiyo nzima. Huyu amezungumza vizuri ukweli kabisa, leta na mkono. Wewe ni msema kweli, ni mpenzi wa Mungu. Umesema na hii ni mbovu kwa miezi miwili. Tukaanza tena kuzungumza, nikamwambia wewe siomba tu msamaha. Baadaye ukaniambia hii ni arrival.
Lounge.
Mara unasema hii ni ya staff tu. Kwa hiyo staff ndio mnawakagua tu. Zile ndege ndogo wanavyobeba mizigo yao inapitia wapi?
Inapita upande wa pili, mashine wanapopitia abiria kutoka upande wa pili mheshimiwa.
Na wanapofika na ndege zao.
Wanapofika wanapita huko.
Sasa wakipita hapa, akija na meno ya tembo utayajua.
Huwezi kujua.
Akitoka kwenye mbuga za wanyama kule amepakia hata mijuzi utajua.
Huwezi kujua.
Akija kule na dhahabu au na almasi akapitia hapa utajua.
Hapana, huwezi kujua.
Akija hapa amepakia na ndege zake ndogo kule, akaja hata na madawa ya kulevya utajua.
Hapana, huwezi kujua.
Sasa si ndio ungezungumza tu ukweli? Wewe uwezo ukajiuliza kwa nini nimeanzia hapa.
Ni kweli mheshimiwa, nimekosea.
Kwa hiyo umekosea, umenidanganya.
Nimekosa.
Haiwezekani unapanga mikakati ya kujenga viwanda, na hasa katika mikakati mikubwa ya nchi ya kusambaza umeme mpaka vijijini, na umeme huu unaenda kwa watu maskini walioumbwa kwa mfano wa Mungu, alafu mtu pekee kwa sababu ya cheo chako na kwenda unasimama kupandisha vyeo, kupandisha bei ya umeme. Na ndiyo maana Baba Askofu nalizungumza hili
Kwamba majipu bado yako na nitaendelea kuyatumbua. Na ndiyo maana ninaomba sana Watanzania muendelee kutuombea. Lengo la serikali ninayoiongoza ni kwenda na wananchi wa chini.